Ukiangalia kazi za mheshimiwa alizofanya ndani ya bara la Afrika, nchini, lakini na dunia. Kuna story kwamba wakati akiwa waziri mkuu mara ya kwanza alifanya ziara Tanzania, lakini baadhi ya mikoa akakuta watu wapo wapo tu. Kakatisha ziara, kaja katafuta nyenzo kwanza, kazipeleka kwa upgrade utu wa mtu, and then ndo akaenda kufanya ziara ili akutane na watu wenye utu. Kwa hiyo that was great. Lakini ndani ya bara la Afrika tunajua mchango wake kubwa aliofanya toka Umoja wa Afrika huko OAU mpaka imekuja kwenye AU, lakini pia kidunia kwa kuwa katibu kule, balozi wa kudumu kule Umoja wa Mataifa, Amesimamia haki za nchi nyingi sana. Nchi notably ni ile ya Wachina, ambao Wachina maisha yote wanatushukuru kwa hilo, lakini sifa kubwa inakwenda kwake kwa sababu alisimamia malengo ya kazi yake aliyokuwa akifanya na taifa. Kwa hiyo kwetu Tanzania kupewa hii zawadi, hata kama shughuli haikuwa na watu wengi, haikutangazwa vile sana, lakini kwetu ni fahari, na ndio maana nikaona nije sasa, pamoja na kwamba haikutolewa na sisi, lakini itiwe uzito, niikabidhi sasa kwenu rasmi kwamba ni tuzo iliyotolewa na taasisi ya ndani ya Afrika kwa mheshimiwa.